Umeachilia katika malango yetu, umeachilia afya njema juu ya washindi. Baba, ninakutukuza wewe, ni Mungu wa pekee. Yesu, nalibariki jina lako, ninasema ni asante, asante kwa kuachilia ulinzi wako juu ya familia zetu. Tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako. Hatuna Mungu mwingine mwenye uweza kama wako, hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu ila ni wewe peke yako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa heshima. Ni wewe Yesu Kristo uliangikwa msalabani kwa ajili yetu. Yesu, tunakutukuza. Yesu, tunakubariki kwa sababu uliangikwa msalabani ili sisi tuwekwe huru, ili sisi tutoke kwenye vifungo, ili sisi tukombolewe uhai wetu na mauti. Baba, tunakushukuru. Yesu, tunasema asante. Uinuliwe mtakatifu, uabudiwe wewe Yesu Kristo, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Elishadai hakuna kama wewe, Elikibu hakuna kama wewe, Elolama hakuna kama wewe, Jehova Rafa hakuna kama wewe, Jehova Nisi hakuna kama wewe, Elishadai hakuna kama wewe, Jehova Tiskan tunakutukuza, maana wewe ni wa haki yetu. Tunalibariki jina lako, tunasema ni asante. Wewe Mungu wa uweza, umeweza kuachilia neema ya wokovu katika mji wa Kaduda, umewakomboa watu kuwatoa katika mateka, umekomboa elimu ya Kaduda, umewakomboa wana Kaduda, umewaondosha katika mitego ya wawindaji, mahali ambapo wachawi walikuwa wamejimilikisha. Yesu Kristo umesimama kwa ajili ya kuwakomboa. Baba, nalitukuza sana jina lako Yesu, naliabudu jina lako, ninasema ni asante. Peke yako unastahili Bwana, peke yako unatosha Yesu, peke yako unastahili kuabudiwa. Elishadai, ninakutukuza kwa kuikomboa elimu ya Kaduda. Watoto waliokuwa wakichukia shule sasa wanapenda shule kwa sababu umeingilia kati. Mungu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe Mungu unayesema katika neno lako tusimwache elimu aende zake, ndio maana umeingilia kati kwa sababu ya kuwapigania watoto katika jina la Yesu Kristo. Baba, nalitukuza jina lako Yesu, ninakushukuru Yesu, ninakubariki, ninasema ni asante Yesu, ninasema ni asante Mfalme. Umeondosha watesi katika mji wa Kaduda, umewaseta kuzimu. Baba, ninakushukuru sana, ninakutukuza kwa sababu ya wema wako, ninakushangilia kwa sababu ya uzuri wako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayezidi kutukomboa, unayezidi kuondosha kila alama za mateso katika mji wa Kaduda, alama zilizokuwa zimewekwa, wewe Mungu unazifuta katika damu ya Yesu Kristo, unazifuta alama za mateso, alama Bwana za umaskini katika mji wa Kaduda, wewe Mungu unazifuta kwa damu yako Yesu Kristo. Nalibariki jina lako, nalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Unazidi kuondosha, unazidi kuseta kuzimu kila mateso yote yaliyokuwa yameachiliwa Kaduda, Yesu unazidi kuyaondosha katika jina la Yesu. Kila ukahaba wote katika mji wa Kaduda unazidi kufukuza, unazidi kuiondosha, unazidi kuseta kuzimu. Yesu, ninakutukuza. Yesu, nakubariki. Yesu, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako, ninalihimidi jina lako, ninasema ni asante kwa nguvu mpya, asante kwa kubadilisha mtazamo katika mji wa Kaduda kwa jina la Yesu Kristo. Kaduda iliyokuwa na mtazamo ya kwamba hapawezekani, ya kwamba ni mahali paliposhindikana, ya kwamba watu hawakai kwa amani, Yesu umebadilisha mtazamo. Kaduda waliokuwa wakiogopa sasa haiogopeki tena, kwa sababu mfalme wa utukufu umekwisha kuingia katika mji wa Kaduda. Yesu, nakushukuru. Yesu, ninakubariki. Yesu, ninakutukuza kwa sababu Baba, kwa kuiketisha madhabahu ya washindi katika mji wa Kaduda, ili kila mmoja apate kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Aliyeteswa na wachawi aweze kushindwa, aliyeteswa na malango ya kuzimu aweze kushinda, aliyetekwa na mizimu aweze kushinda. Yesu, nakushukuru. Yesu, nalibariki jina lako, ninasema ni asante kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya nguvu zako. Yesu, nalishangilia jina lako kwa kuleta restoration Katika mji wa Kaduda. Ninakutukuza Yesu, ninasema asante, ninasema asante, ninasema asante Mungu. Urejesho wa amani katika mji wa Kaduda, urejesho wa elimu katika mji wa Kaduda, urejesho wa uchumi katika mji wa Kaduda. Yesu nakushukuru, Yesu ninakutukuza katika jina la Yesu.